Ambaye inahusiana na masuala ya kaswida, lakini tumezoea kumwona mheshimiwa hapa JK katika mazingira ya uchekeshaji na kuigiza zile sauti mbalimbali, lakini leo sijajua kwamba imekuwaje. Kwanza, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema bwana.
Kwema kabisa. Wapenzi watazamaji wako siku zote wanakuona katika leo kwa
Leo nipo hapa nimepokea mwaliko na mimi ni muumini, kwa hiyo vitu kama hivi ninavyokuwa navipokea basi huwa navipokea kwa mikono yote miwili. Kwa hiyo leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuenjoy kwanza kuumaliza mwaka. Najua mwaka ni vizuri, tuna mwaka vile vile wa kiserikali, ni vizuri kumaliza katika hali nzuri. Na pili vile vile nipo hapa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia Waislamu wenzangu ambao wanafanya hizi kasida za nashid. Wameniomba leo hii niwe mmojawapo ambaye nitakaoendesha zoezi zima la harambee kwa kutumia zile zile sauti za waheshimiwa. Kwa hiyo nina kazi hiyo tu kwa siku ya leo ambayo nimefika hapa. Lengo ni kuweza kuwainua wafahamike katika Tanzania hii, pengine hata sehemu nyingine, na hii ni njia mojawapo hizi ambazo watakapofanya harambee ya leo hapa, si kwa sababu tu ya kuweza kusatisfy kwa ajili ya kuweza matumizi yao binafsi, bali hata kusaidia kuongeza kurekodi nyimbo zao na kuweza kuwasupport kwa njia hiyo. Kwa hiyo mimi nilipopata wasaa huo nikasema kwamba ngoja nije na niweze kushirikiana na wenzangu katika swala kama hilo.
Harambee hii ni kwa sababu tu ya waimbaji au ni kwa sababu ya shughuli gani hasa kubwa zaidi?
Ni kwa sababu ya CD zao ambazo wameweza kuzitoa, ambazo zipo zinaendelea kuwepo sasa, lakini bado mwitikio unakuwa ni mdogo. Unajua katika haya mambo mtu anapokuwa anaanza tofautisha na yule mtu ambaye tayari. Unajua kwa sisi wengine tunapokea mialiko hiyo, wanajua kwamba kidogo at least hatuna uwezo mkubwa sana, lakini kwa uwezo tuliokuwa nao basi inshallah Mwenyezi Mungu atajalia na watu watanunua hizo CD.
Lakini kwa upande mwingine kama vile umepotea hivi kuna zile harakati zile. Hebu ni nini ambacho kinakufanya uwe busy sana sasa hivi na kuonekana katika mazingira kama haya, hususan mazingira kama haya, mtu anayeonekana sehemu kama hizi ni mtu mwenye imani zaidi. Je, umeacha zile harakati ama?
Hapana. Hapana, wewe ingia katika Instagram yangu na kipindi kipya kabisa inaitwa Jokes News, ambazo inadili na wanasiasa sana sana. Unajua, nadili na wanasiasa alafu vile vile na YouTube yangu channel. Kwa hiyo vitu vyangu vingi na vya katika YouTube yangu, na mikutano nazidi kufanya mingi tu ya kiserikali ya hapa na pale, unaona. Sema tu kama nimepunguza interview nyingi, unajua nimepunguza interview nyingi kwa sababu mwisho wa siku nahitaji kufanya vitu vyangu ambavyo vipo katika YouTube yangu ili apate kuendelea. Na bado mwaka unapoanza 2021 nitakuwa na vipindi vyangu ambavyo vitarushwa moja kwa moja kupitia TV. Sasa sio YouTube peke yake, kwa nitakuwa YouTube na TV. Kwa hiyo harakati zinaendelea sana sana sana, na wachache watakiri hilo kwamba sauti zipo nyingi sana, zipo. Hii imani ipo, lakini hapo utazungumza tu zile ambazo zinazohusu, lakini sehemu nyingine yani kuna sauti nyingi sana, nyingi nyingi. Wale wote ambao unaona wewe walikuwa wanagombania tiketi ya kupitia tiketi za kugombania urais, wote mimi katika Tanzania hii nimewaigiza na nazo sauti mpya nyingi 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 sana.
Naam, naomba uwatakie kidogo ushauri Waislamu katika jambo hili ambalo uko nalo sasa hivi.
Okay. Jambo la Baitul Halal sio? Niwatakie kwa kawaida au niwatakie vipi?
Tunaenda kumaliza mwaka sasa. Nibaki sekunde tu labda niseme kuweza kumaliza. Naam.
Kiukweli nawatakia heri, heri ya mwaka mpya, na sio wao tu, hata waliopo majumbani, kwa sababu kikubwa katika arishi ya Mwenyezi Mungu ni uzima, ni uhai, ni afya. Unaweza ukapewa uhai lakini usipate afya. Basi nawaombea afya njema, nawaombea uzima, na mimi mwenyewe najiombea uzima kwa Mwenyezi Mungu ili tupate kupandikiza mbegu nzuri kwa vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo niseme tu Baitul Halali, Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao wanaisapoti Baitul Halali. Mimi nawatakia heri ya mwaka mpya, niwatakie heri katika sikukuu za Kiislamu ambazo huwa zinakuwepo katika kila mwaka pia vile vile, au na hafla kama hizi ambazo zinaendelea, basi nawatakia kila la heri na kujitakia mimi mwenyewe kila la heri katika shughuli zangu.